Mpendwa msikilizaji wa kipindi chako pendwa cha Kesha la Asubuhi, Baba yetu anajali. Baki nasi, fungua moyo wako. Usisahau kusubscribe na kusambaza kwa wengine. Mungu akubariki.
Nena roho ni Yesu, nena kwa upole, sema kwangu kwa pendo, huachwi upweke. Fungua moyo wangu, nisikie mara, jaza roho na sifa, sifa zako Bwana.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Karibu katika Kesha la Asubuhi la Mei 28, somo lisemalo kielelezo kwao waaminio. Hebu na tuombe. Asante Baba wa mbinguni kwa siku nyingine uliotupatia. Tunapokwenda kutafakari maneno yako, tunaomba uwe pamoja nasi. Tunaomba yote kwa jina Yesu Kristo, amina. Maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa. Tito 2 mstari wa 11 na 12. Kuna kazi kubwa kwa ajili yetu kufanya ikiwa tunataka kuurithi uzima wa milele. Tunalazimika kuukataa uovu na tamaa za kidunia na kisha kuishi maisha ya haki. Hakuna wokovu kwetu isipokuwa katika Yesu. Maana ni katika njia ya kumwamini yeye ndipo tunapokea uwezo wa kuwa wana wa Mungu. Lakini si tu imani ya juu juu, ni imani ile ifanyayo kazi za Kristo. Imani iliyo hai inajidhihirisha yenyewe kwa kuonesha roho ya kujidhili na kujitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Wale walio nayo wanasimama chini ya bendera ya Mfalme Imanueli na kupigana vita yenye mafanikio dhidi ya mamlaka ya giza. Wanasimama wakiwa tayari kufanya lolote ambalo kamanda wao anawaamuru. Kila mmoja anatakiwa kuwa kielelezo kwao waaminio katika usemi na mwenendo, na katika upendo na imani na usafi. Waraka wa kwanza wa Timotheo 4:12. Kwa maana tunapaswa kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa uovu, tukiwakilisha tabia ya Yesu na kudhihirisha Roho wake. Wale wenye uhusiano na Yesu wana umoja na Muumbaji na mwendelezaji wa vitu vyote. Wana uwezo ambao ulimwengu hauwezi kutoa wala kuwapokonya. Lakini wakati wanapopewa fursa kuu na zilizotukuka, hawapaswi tu kufurahia baraka zao. Kama mawakili wa neema za Mungu za namna nyingi, wanalazimika kuwa baraka kwa wengine. Wamekabidhiwa ukweli mkuu, na kila aliyepewa vingi, kwake huyo vitatakwa vingi. Luka 12 mstari 48. Kuna majukumu mengi yaliyowekwa juu ya wote walioupokea ujumbe wa wakati huu. Wanapaswa kuweka mvuto ambao utawavuta wengine kwenye nuru ya neno la Mungu. Sisi tu walinzi wa ndugu zetu.
Ikiwa tu waumini wa kweli katika Yesu, tutakusanya miale ya utukufu na kisha tutatangaza nuru katika njia yenye giza ya wale wanaotuzunguka. Tutaonyesha tabia yenye neema ya mkombozi wetu na wengi watavutwa kwa mvuto wetu kumtazama mwanakondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Yohana 1 mstari wa 29. Na huu ndio mwisho wa somo lisemalo kielelezo kwao waaminio. Hebu na tuombe. Baba wa mbinguni, asante kwa somo zuri ulilotupatia. Asante kwa Yesu kufanyika kielelezo kwetu katika maisha yetu. Tunaomba yote kwa jina Yesu Kristo, amina.
Nena kama zamani ulipoitoa sheria takatifu, niweke pia nipate kutukuza wewe Mungu wangu, mapenzi yako tena daima kusifu.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene
vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo.
Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi